Huyu ndiye ameleta.
Fanya hivi, enda utoe mali uliweka ulinizika, utoe mifupa yangu upeleke watu wa kwetu wanizike. Kama si hivyo nitakumaliza wewe,
Tutafanya hivyo, tutafanya hivyo, tutafanya hivyo, tutaenda kutafuta.
nitakuua.
Mazee, tuende tuombe msamaha.
Utanipeleka anga, nilikupeleka ndio, ukasema uzaa
Mimi nimekuomba msamaha. Mimi nimekuomba msamaha. Nimekuomba msamaha.
uwe. Sasa wewe unajua huyu mimi haya mifupa
Si nimekuomba msamaha. Mazee, wewe ndio ulileta hii maneno.
Sikiza.
ilienda, mifupa yake iko wapi?
Ni wewe ulileta hii maneno. Ni wewe ulileta maneno.
Anasema mifupa ya wanaume ndio wanakufa au wanaume, lakini ya huyu msichana niambie tu kweli, niambie tu kweli, ilikuwaje?
Si mwenyewe aseme mahali mfupa kama huyo anakujanga anakutandika usiku. Eh, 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 eh. Ah, sasa ah,
Tuseme tu kweli, tuende aseme mahali,
wachane mami, wachane tu na mimi.
sema tu unajua anakufuata, anakufuata.
Habari ya kuniuliza watu walikufa, usinieleze mambo. Ananifuata hapa, mimi anikujie wapi?
Guys, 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 guys. Sijui kumekuwa na mlipuko wa homa ama ni nini. Guys, nawaambia niko na homa. Sijui ni homa ya nguruwe ama homa ya mapafu. Yeah, but najua itaisha, itaisha, itaisha. Niko na homa. But hata kama ni homa, unajua lazima inaisha, si ndio? Hatuwezi kaa naye sana ama hatuwezi ishi naye sana. So, hello guys, hello my people. Ngojeni lori ipite. Tulieni, tulieni guys, tulieni guys, lori ipite. So, hello guys, hello my people. It's your man Dangulo Official hapa hivi. Kama kawa kama dawa, tuko ndani ya nyumba ya Dangulo Official. Please remember to subscribe, comment, like and share. Hebu tumia mwenzako mwenye ajui Dangulo ni nani, mwambie hebu angalia huyu kijana anafanya kazi mzuri ama anafanya kazi mbaya. Mimi sitasema kazi yangu ni mzuri, kwa maana wanasemanga nini, ukitaka kama unafanya kazi mzuri yenyewe sifa zenyewe zitakuja, si mwenyewe kujipa sifa, si ndio? So guys, manze tuko hapa hivi na tupo na appointment ya wale Manjonte, ya ule Papa Jonte. Papa Jonte ndo ameniita hizi area. Kumbuka hizi area ndo tulimpata akiwa anapeleka mtu wake, akiwa anapeleka bibi yake na mtoto wake akiwa anaenda supermarket. So ametuita the same same site, the same same set. Tukuje tukutane na yeye. Amesema kuna mambo kadhaa yenye anataka nieleze ama mambo kadhaa yenye anataka niambie. Mimi nani nikamwacha nikuje. Ya, nyuma ya kamera kuna cameraman na another security mmoja. So guys manze, mimi kitu ndafanya ama kitu ndataka ni tuweze kuona tutafanya aje ama tuweze kuona tuna nini aje, because kuna place the last time tukinini tukiwa na wao kuna mahali tulienda kupumzika, so hapo ndo nimemwambia tukutane kwa barabara, hawayuko bado hawajafika. Kamera unaweza zoom huko pia, huku nyuma hakuna mtu. So kitu tunaweza sema tu guys manze, subscribe na pia mtupatie maombi zaidi juu hii mambo ya hawa watu ni kama ni wauaji, because unaona siku ya juzi, ilikuwa juzi ya juzi, uliona walikujiwa na mtu sijui ni mzimu ama ni nini, lakini kulingana na story huyo mtu ni kama alikuwa amemalizwa, eh? Ni mtu aliuliwa sana kuja kuitisha revenge ama kufanya revenge. So kuna mambo makubwa sana, kuna mambo fiche sana ambayo yako hapa. So kama sisi tuende huko nani watupate huko ama tungengoja kidogo? Hapana, twende huko, wanaweza tuona hapa. Fanya hivi. Hawa watu pengine hatujui kama wamekuja wanatuitia watu. Ona? Sasa inafaa tujipange. Twende mahali tujifiche, wafike site, pale tuliambiana. Tukiwa kwa watu wawili ndio tutokee. Sawa? Hai. Kaizoma. Ay, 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 ay. Wa, twende. Twende cameraman. Ai. Hey, hey. Ay, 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 ay. Twende.
So guys, itabidi tumetafuta mahali tunajificha. Itabidi tumetafuta place tujifiche because the meeting point ni mahali kwa kiwanja kako hapo. The meeting point ilikuwa mahali kwa kiwanja. The meeting point ilikuwa mahali kwa kiwanja na so meeting point ni hapa, kutoka hapo kwa barabara mpaka hapa. Hapa ndio tumeambiana tukuje tukutane. So ay. Mambo ya forest ni ngumu. So guys, meeting point ni hapa. Kama naweza jificha wapi? Hebu twende tuingie pale. Kuja. Twende huko. Acha tutafute mahali tunajificha vizuri. Tutafute mahali tunajificha vizuri. Tutafute mahali tunajificha vizuri. Mahali at least hata wakinini. Eh? Mahali at least hata wakikuja, hebu enda hivyo. So guys. So cameraman, cheza kiwewe. Wewe na hizo wana zako cameraman mimi ndani. Alafu umejificha hivi alafu fanya hivyo sasa. Hiyo niachie mimi. Eh. Hebu niende nikachungulie, si ndio? Cameraman, nichungulie kama anakuja. Juu sasa inafaa tujifiche tu wapange. Tujipange. Cameraman anakuja, anakuja. Kamera, Jisunda anakuja, Jisunda anakuja. Jisunda anakuja. So guys. Ndio ni homa imenilemea guys. Sasa sijui watu ndio wapanga aje. Kitu ya kwanza nataka sana kujua. Juu nimeona wawili na sana kujua wanapanga nini. Kama ni nini kwa akili yao. Unajua tukijua kile kiko kwa akili yao at least we can deal with them. Ya mambo ya watu wa mapepo. Cameraman. Kama ndiao. Ndiao. Ona, mulikisha huko. Aya. Mmechelewa chelewa aje? Aya, sasa tunajua last time tulipumzikia hapa. Nilikwambia pale mahali tulipumzikia last time. Lakini mmechelewa. So hata mimi kuna wenzangu nilikuwa naongoja, nimekuja peke yangu. Kuna wenzangu nilikuwa naongoja wakuje.
Amazeni nikwambia huyo kijana si mbaya mpaka anaweza kuja.
Mimi sikuangi na ubaya. So si pengine nini niangalie mtanishikia hizi vitu zangu.
Pengine si unajua nakapenda kaeka hapa.
Eh,
Pengine mnishikie tu mabe.
ndio.
Nishikie hii, nishikie tu.
Oh, ndio.
Nishikieni tu.
Shishi.
So
Ndio.
asipate ama leta.
Oh, ah, ndio.
Acha nibaki na hii. So juu wako hakana kitu ya kushikilia, wewe nishikie hiyo.
Ndio. Eh,
Wewe nishikie hiyo. Wacha niende niangalie wale wenzangu, alafu narudi.
ndio. Ndio.
Narudi tu saa hii.
Sawa.
Ndio.
Sasa
Juu nimekuwa na wao, but sasa basi ni kama wamesikia njaa wakaendea mkate kwenda, sio wanasema nenda kununua bread.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bread ni mkate, si ndio?
Ni mkate. Yeah.
Nilikuwa nasema nenda kununua bread. So acha tuone.
sawa, umefanya vizuri.
Acha tuone. Nyinyi ngojeni tu hapa na kuja.
Wewe wangoje
Sasa madhe, si huyo kijana tulikuwa tumejua ni mzuri atafika hapa na amefika.
haki atafika. Haki ni mzuri, imagine ni mzuri, ni mzuri.
Lakini sasa ile mambo tuliona ya juzi ile, hiyo bado inani affect. Na wewe sijui ulifikia wapi, vile nilikutuma utafika mahali pale ili tuweze kujua namna gani walikuambia namna gani.
Wache nikwambie, wewe unasema na hata mimi sielewi kijana yangu, mara wewe unafuata na watoto, mara mimi mwanaume ananifuata, na sasa hatulali, kulaliki.
Ndio. Eh. Eh. Eh.
Wewe unalala kulaliki, kulaliki juu hata hao watu huyo mtu akikufuata saa ingine anakuja na kuchapa.
Mimi ndio. Ndio.
Na jana aliniambia niende kuomba msamaha.
Mhm.
Sasa sijui na wewe iko yako iko aje.
Sasa madhe
Nilikuwa nasema tuende tuombe msamaha.
tukiomba msamaha sasa nitamwambia namna gani?
Mimi ndio nasema, ndio aliniambia niende kuomba msamaha kwa hao watu tuliua. Sasa hii ya watoto yako sijui, hii ya watoto wako sijui, hii vile tulikuwa tunaua watu.
Ai, ya kuua inatokea wapi madhe? Mambo ya kuua inatokea wapi? Eh.
Huyu kijana alinitokea, alikuwa kijana.
Yaani madhe inamaanisha tulikuwa tunaua watu. Hiyo unajua tena unanishangaza.
Sasa inatakikana tuende kuomba msamaha.
Unanishangaza habari. Eh.
Kizuri tu hao vijana wakikuja tuombe msamaha, tuende.
Eh. Sasa usiwatajua sisi ni wauaji sasa, si hiyo mimi naona kama na aibu.
Nini ikizindikisha unaambia mtu anakusaidia, eh?
Ndio. Eh. Ai.
Juu sasa sisi ndio tunaumia, tukinyamaza tu tuseme wacha tu nini, tutaumia, familia itapotea yote.
Isipokuwa madhe, ninashangaa hizi vitu zinatokanga huko, mimi zinanikujia wasichana warembo nini, na wewe sasa unasema pia wewe wanakuchapa.
Familia itapotea, sikudanganya. Sasa hapo mimi sielewi.
Sasa wakikuchapa unasikianga uchungu, unasikianga uchungu.
Hawa ni wanaume tu. Wewe unaona nikiita hawa vijana wakuje
Ai, ai, ai.
ni maneno rahisi, si maneno rahisi. Hapo iko serious.
Ndio.
Si serious, nimechoka.
Na fiboko hii ni fiboko ama inakuanga ni fimbo?
Nimechoka kabisa. Nimechoka. Hata siwezi jua. Hii pepo ikikupiga unaona.
We
Wewe unasikia tu uchungu.
ai, ai, ai.
Lakini ukiangalia hivi saa ingine anakutokea na unamuona.
Sasa
Saa zingine ukiangalia huwezi ona mtu.
kwa hivyo tutaenda hivi ama tutaenda hivi?
Unashangaa. Sijui sasa tunaendea pande hii ama tunaendea pande hii.
Tunaweza enda hivi ama tunaweza enda wapi?
Sijui wakikuja ndio tutajua.
Eh, eh.
Ndio tutajua vile tutaenda.
Sasa huyu kijana alisema tutamngojea hapa, si ameenda hivi, ametokea hapa hivi na akaenda.
Amesema anaenda kuita watu, vile anaenda kuita watu ndio tuone kama tunaweza enda kwa mahali hapo, kama ni kwa makaburi tuombe msamaha.
Ndio. Eh. Ndio. Sasa madhe, tukiomba msamaha tutakuwa tunasema shetani riswa ama Mungu atusamee ama huyo mtu au atusamee juu ni watoto wengi
Si Mungu atatusamehe. Mimi aliniambia tu ni confess. Confess ni kuenda kuomba msamaha. Unaenda hapo kwa ni kaburi, unaenda unaomba hapo msamaha, kama nilikosea niwachie amani kwa familia yangu, niwachie amani kwa watoto wangu, niwachie amani kwa huwezi enda unaenda kusema msamaha unatubu kama kwa kanisa.
kuconfess. Eh. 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 Ndio.
Hapana, hiyo tu ni kuomba msamaha, hata kama ni kupiga magoti unasema
Ya, ngoja hii msamaha tutakuwa tunakonga mguu, Mungu atusamee. Eh.
hapana, ni kwenda tu kusema Yesu anakuambia tunaomba msamaha.
Ndio. Ndio.
Kwa bora Stephen, tulikuua, tusamee, tusamee.
Ndio. Kwa hivyo hii msamaha ni kuomba msamaha huyu mtu amekufa, si kuomba kwa Mungu.
Msamea ni kutaja huyo mtu wa kaburi. Si Mungu.
Okay.
Naambia Mungu, Stephen nilikufa, nilikutoa uhai, nisamee, samea familia yangu, wachilia boma yangu tafadhali tu.
Na huyu kijana wakati alienda huko, si alisema atakuja?
Si amesema anakuja na watu. Sasa sijui anakuja, alisema tungoje hivi.
Oh. Na alienda hivi ama alienda wapi?
Sinafikiri alienda hivi.
Ndio.
Akasema anakuja, na akikuja tuone atakwambiaje.
Okay.
Tuone atakwambiaje.
Huyo kijana mimi nilikuwa nafikiria tu atakuja, lakini vile tumemuona Mi naona leo tutapona kushinda kuonekaniwa na watu.
Lakini huyo kijana ni mzuri. Ni mzuri. Wa, na ni nani huyu? Nani huyu? Enza unaenda.
Kwani hujakufa?
Kwani unamjua? Unajua huyu msichana?
Madhe, acha kuniuliza mambo kama hii.
Unamjua huyo msichana? Unamjua?
Madhe, acha kuniuliza mambo kama hii.
Ni nani? Wewe ni nani? Na wewe ni nani? Tujitambulishe. Jitambulishe tu. Please, jitambulishe, wewe ni nani? Jitambulishe, jitambulishe. Jitambulishe, wewe ni nani? Wah, kijana yangu tutafanya. Wewe unamjua lakini Unamjua?
Sasa madhe, mi nilikuwa nafikiria amekufa.
Eh?
Mi nilikuwa nimefikiria amekufa. Acha kuniuliza maswali mingi.
Jitambulishe msichana. Wewe ni nani? Unaona hata wewe ni wewe ndiye anakukujua.
Si umuulize ni nani sasa, muulize yeye juu. Sasa mimi hii sitaki.
Ni nani wewe? Hata mimi sasa natoroka.
Eh?
Natoroka nikuache.
Ah.
Toroka.
Ah.
Mimi nitakuacha. Nitakuacha. Mimi sasa mimi nitakuacha. Mimi sasa Mimi sikujui.
Si umuulize yeye, uliza. Sasa yeye ni nani?
Unataka aje? Please, unataka nini? Sikujui. Unataka aje?
Nini inaendelea huko? Sijui ni nini inaendelea.
Mbona ulinidanganya?
Guys, ni nini inaendelea hapa?
Alikudanganyaje?
Kwa nini ulinidanganya?
Pia sasa sijui ni nani.
Alikudanganyaje?
Huyu msichana ni nani? Cameraman, tulia tu, tulia tu.
Alikudanganyaje?
Tulia tu. Tulia tu.
Madhe, muulize nilimkudanganya aje?
We, huku ni kubaya.
Alikudanganya.
Nini hapo?
Ulinizika wapi? Ulinizika wapi?
Hebu sema bwana kijana.
Madhe, si nilikwambia tuende tuombe msamaha.
Ulinizika wapi?
Madhe, kwani wakati ulienda huko walikuambiaje?
Na kwa nini ukanidanganya?
Madhe, wakati ulienda huko ulielezwaje? Walikueleza tutafanyaje ndio hii vitu isiti, yani tuondokee? Tuombe msamaha.
Tuombe msamaha.
Sasa vile ule kijana ameenda huko na alisema atakuja, huyu ndiye alikuwa anasema anakuja naye ama ni huyu amekuja peke yake?
Huyu amekujaje?
We,
Si tutaomba msamaha.
Ni huyu ndiye ameleta.
Fanya hivi. Enda utoe mali uliweka ulinizika, utoe mifupa yangu upeleke watu wa kwetu wanizike. Kama si hivyo nitakumaliza wewe,
Tutafanya hivyo.
nitakuua.
Tutafanya hivyo, tutafanya hivyo. Tutaenda kutafuta.
Madhe, tuende tuombe msamaha.
Utanipeleka twende kutafuta mifupa.
Na ule kijana si alikuja, si alikuwa amesema atakuja, tuende tumuombe msamaha.
Sitaki msamaha, sitaki msamaha.
Nikutolee Sikiza, sikiza anasema nini?
Nimesema uende mahali kaburi yangu iko, utoe mfupa wangu upeleke niende nizikwe.
Anasema mahali ulimzika. Eh, Kijana yangu, hii ni maneno gani?
Madhe, hata sijawahi ua mtu mimi, na hata sijui hii maneno, na usiti kuniuliza sana, usiti kuniuliza habari ya kuua.
Maneno ni
Ulinidanganya utanipeleka shule, kumbe unaenda kuniua.
Eh.
Si ulinidanganya?
Sasa mimi
Madhe, hii ni majaribio gani hii? Hii ni majaribio gani hii?
Gani? Hii ni gani hii kijana yangu? Mimi nimeshangaa.
Na sio mimi peke yangu,
Nimeshangaa, nimeshangaa, nimeshangaa.
wale watoto wengine uliua. Na zile mashida zako uliua. Kwa sababu yake wewe nitakuua.
Tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha. Please, tunaomba msamaha. Tunaenda
Na madhe, tutaomba msamaha. Yule kijana alikuwa amesema atakuja, tuombe msamaha.
Nimesema sitaki msamaha, sitaki msamaha.
Tutatoa mfupa mahali umezika. Umejua
Na sasa mfupa yenyewe ni wapi?
wewe mahali umejua mahali ulimweka. Huwezi kosa kujua.
Huwezi kosa kujua hii ni
Sasa madhe patele urutu upande wangu tena unarutu upande wa huyu.
Hii ni shida, mtoto wangu, ni shida. Hii ni shida tumejitafutia shida mingi sana.
Ukikosa kutoa ile mfupa, nitaua mamako.
Tumejitafutia. Mwingine ananifuata huku, mwingine sikia sasa amekuja ataniua.
Ukikosa kutoa hiyo mfupa.
Hii ni shida tuko nayo.
Sasa Madhe, sasa inamaanisha huyu atatuua, tutakufa sisi wote.
Ni shida. Familia itakufa kama tutaenda.
Na ni wapi tutuende?
Tutaenda.
Si atuambie, mwambie, muulize tutaenda ni wapi?
Alisema atakuja atupeleke.
Mimi hata nimechanganyikiwa, nimekosa kuelewa niliua huyu msichana wapi.
Kijana atakuja atupeleke.
Madhe, itanipita sasa, mimi ni kuomba msamaha.
Mimi nakuuliza wewe, unajua huyu msichana? Unamjua huyu?
Usiniulize habari ya huyu msichana.
Ulimuaje? Ulimwaje? Na hiyo mifupa anasema uliweka mifupa yake, uliweka wapi?
Madhe, hata ukiniuliza, hata kama unauliza mimi, mambo mingi ni wewe ndio umesababisha.
Uliweka wapi? Mimi sijui.
Kama ungeniambia vizuri, singeingia kwa majaribio.
Sana, wewe unamjua. Wewe ndio unamjua.
Singeingia kwa majaribio. Mi naomba msamaha, mi naomba unisamehe tu, maana mimi si haikuwa kupenda kwangu.
Anasema
Madhe, wewe ndio uliniingiza kwa hii shida.
Nikuingiza ukaua huyu msichana.
Sasa wewe ndio uliniambia niende kwa mganga.
Upate uzae.
Madhe, uliniambia niende kwa mganga ukanieleza.
Twende kwa mganga.
Madhe, wewe ndio
Kusema uende uue.
Sasa
Na hii kuua umeniambiako?
Wewe ndio uliniingiza kwa hii mtego.
Hujaniambiako umeua.
Ah, ningejua mi wacha mi niombe tu msamaha.
Wewe nakuuliza, mimi nilikutuma uue msichana? Mimi kwa mganga uzae ulete watoto.
Kama ungeniambia ndio
Kwa sababu huyo mke hukukuwa na zana.
Na mbona sasa huyu pia tena anatokea?
Na wewe ukakuja mimi sijui uliua huyo msichana.
Mbona tena huyu ametokea? Mimi nilikuwa nafikiria ukienda ukinipeleka huko utasuluhisha hii maneno.
Jonte, mimi sijui maneno ya kuua msichana. Mimi ya waganga nilikupeleka.
Mimi nimekuomba msamaha. Mimi nimekuomba msamaha. Nimekuomba msamaha.
Sasa wewe unajua huyu.
Si nimekuomba msamaha. Madhe, wewe ndio ulileta hii maneno. Ni wewe ulileta hii maneno. Ni wewe ulileta maneno. Si mwenyewe aseme mahali mifupa yake iko.
Wewe ndio
Wewe madhe, ni wewe ulinichanganya mimi nikaenda kwa mganga. Kama
si kukutuma
na mimi si kwani nimekuambia niliua? Kwani nimekuambia niliua?
Mtoto wa shule.
Ah, mimi Ai, wewe si nilikuomba msamaha.
mtoto wa shule. Na uliniambia kwa mimi sijui hii maneno
Mbona inanifuata? Ai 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 ai, hapana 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 hapana.
Maneno yako.
Ai.
Unanifuata nini? Nilikutuma.
Madhe, wacha tu. Hata wacha tu sasa.
Haya, mifupa yake
kama huyu ananifuata na wewe unanifuata,
mifupa yake iko wapi?
Kama mtu alikufa ananifuata.
Mimi ndio nakuuliza.
Si umuuliza akueleze mfupa iko wapi? Ah, madhe sasa unaona sasa?
Mimi simjui.
Ah, mama yangu, mama wewe ndio Wewe Sasa ungenishauri singefanya hii maneno.
nimuuliza kwa nini? Nauliza wewe. Nauliza wewe.
Huyo mganga tulienda, huyo mganga tulienda.
Uliweka mifupa yake.
Huyo mganga Ay, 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 sasa muulize mifupa iko wapi?
anataja. Yeye asemi msamaha, Muulize ama ni wewe ndio unamjua?
Wewe mifupa.
Wewe unasema nini?
Mifupa unasema Ngoja ngoja sasa wewe Kama ungenipeleka kwa huyo mganga singekuwa si nilikuwa nafikiria atasuluhisha hii maneno.
Tutakosana na wewe saa hii. simjui. Mganga nilikupeleka uzae, nilikupeleka uue. Nilikupeleka uue, mimi nilikupeleka
Sasa hii ndio kuzaa uliniambia. Nimekuomba msamaha. Nimekuomba msamaha.
Ulinidanganya utanipeleka.
Wachana na mimi.
Acha kuniambia.
Wewe wachana na mimi.
Ukaniua.
Wewe wachana na mimi. Wachana na mimi. Wachana na mimi. Wachana. Mama, mama wewe ndio umenitanganya. Wewe ndio umenitanganya. Mama wewe ndio umenitanganya.
Wewe
mama ndio umenitanganya. Niamue namna so aseme mifupa yake iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
Aseme wewe
Ngoja, ngoja iko wapi? Twende mama, twende huko, twende mama, twende. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Twende, twende. Nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha.
Nimekuambia
Ah, sitarudia, sitarudia. Sitarudia, sitarudia, sitarudia. Sitarudia, sitarudia, sitarudia.
Utoe mfupa. Upeleke kwa familia yangu izike. Ama nitakuua.
Nisamee. Nisamee.
Sasa Ai, ai.
Mimi hata mimi sitaki. Sitaki. Nifuate, sitaki. Sitaki nifuate. Sitaki unafuata mimi. Usinifuate. Enda peke yako. Uende peke yako.
Nakwambia hiyo kitu wewe labda wewe ndio huku nishauri vizuri, ungeniambia labda ngoja gari shuka tu na ndani kwanza.
Sijui ana ndani.
Maneno ni ngumu, lakini kama ungenidanganya, angalia, angalia, kama ungenidanganya hii mambo ingetokea. Shuka pole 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 pole, kama ungenidanganya, lakini sasa
Nikupelekea waganga uzae, sikusemako sikusemako uue. Sasa mtoto wangu huyu msichana anakutokea, niambie tu kweli.
Sasa si unaona anasema wewe ulikuwa umejua tumeua wengi, lakini sikulikuwa wakanionekania na wewe huyu msana kuonekanianga, mbona huyu hakuwa mwanaume? Tumesema huyu anakujanga anakutandika usiku.
Au wanaume, lakini huyu msichana niambie tu kweli, niambie tu kweli, ilikuwaje?
Sasa
tu kweli, tuende aseme mahali.
Wachane mami, wachane tu na mimi habari ya kuniuliza watu walikufa, usinieleze mambo. Ananifuata hapa, mimi anikujie wapi? Mimi anikujie wapi? Anikujie wapi? Mimi anikujie wapi? Mimi wacha nikwambia anikujie kutoka.
Anakujia ndio huyu nyuma yako.
Wewe ndio huyu. Si nilikuomba msamaha. Si nilikwambia wachane na mimi. Mamini wewe ulinitanganya, mbona unanitoroka? Mamini wewe ulinitanganya, mbona unanitoroka sasa? Nilikuomba msamaha. So unisamee. Nilikuomba msamaha. Nilikuomba msamaha. Nilikuomba msamaha. Nilikuomba msamaha.
Ai, wewe mwambie tu Utaenda kuchukua mifupa.
Nilimuomba msamaha. Nilimuomba msamaha. Mifupa yenyewe iko wapi?
Hebu muulize.
Mifupa iko wapi?
Akuonyeshe.
Mifupa iko wapi? Iko wapi? Iko wapi tukuombe msamaha?
Ulinizika hapa.
Iko wapi tukuombe msamaha? Iko wapi tukuombe msamaha?
Anauliza mlizika wapi?
Na mimi ni wapi?
Sema tu.
Ni wapi?
Sasa wewe unajua.
Wazee wewe ndio ulikuwa na hii maneno.
Unajua. Wewe mwambie tu mahali fulani tutachukua nini?
Wewe ndio ulikuwa na hii maneno. Eh? Sasa hii ndio ilikuwa nguo yake hii. Yaani hii ndio ilikuwa nguo yako ama nini? Hii ndio ilikuwa nguo yako. Nguo yako ndio hiyo tumekurudishia. Nimeomba msamaha, nguo yako ndio hiyo. Nguo yako ndio hiyo. Si hii ni nguo yako hii?
Enda kwa kaburi yangu.
Ndio.
Utoe mifupa yangu.
Sikiza vile anasema.
Upelekee familia yangu.
Sikiza.
La sivyo nitakuua.
Ni useme tu ndio, pana kusema unaomba msamaha.
Hapa sisi
Kama useme mahali ulimzika tu umwambie tutaenda kutoa.
Hapa sisi hatujui.
Sasa tutaenda.
Nitaua mama yangu.
Tutaenda, usiue mtu. Usiue mtu. Madhe tusiuliwe bure.
Mimi siwezi.
Nimeomba msamaha, tutaenda kutoa hizo. Hiyo mfupa tutapeleka wapi?
Wewe kumbe unasema tu na mimi sijui. Ungekuwa umenielezea hapo.
Tutaomba msamaha. Tutaomba msamaha.
Mimi sijui.
Eh?
Sijui maneno yako. Hata sijui kama uliua. Jonte, Jonte.
Ni wewe ulinitanganya. Ni wewe ulinitanganya. Kama ungeniambia kuenda kwa huyo mganga ndiye akanikeushia. Hata nguo yake ndio hii. Madhe, ngoja. Na ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi?